Na mtazamaji, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Ni siku nyingine njema teule na tulivu, ikiwa ni Julai 18 mwaka 2025. Karibu tena katika Mwana Click, tuangalie zile habari ambazo zimeweza kutufikia katika dawati letu la habari la Mwananchi kwa nguvu za wahariri na maripota ambao wamezikusanya na kuzichakata taarifa hizi. Ali Mlanzi na jukumu la kuweza kufikishia kama zilivyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kamanda wa polisi Jumanne Muliro limetoa ufafanuzi wa taarifa iliyokuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii iliyotolewa na ndugu Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba kuhusiana na nyumbani kwa dada yake maeneo ya Mbezi Beach kuweza kuvamiwa na watu wasiojulikana kuingia ndani na kumchukua dada yake na wao kufanya jitihada za kufanya mawasiliano na dada yao pasi na kumpata. Kamanda wa polisi Jumanne Muliro ametolea ufafanuzi juu ya swala hilo. Amesema wao kama jeshi la polisi wanathibitisha mwanadada mmoja ajulikanaye kwa jina la Christina Polepole alienda kuripoti katika kituo cha polisi Kawe na kutoa taarifa ya swala hilo ambalo lilikuwa linajiri nyumbani kwake. Kamanda Muliro anasema kwa mujibu wa taarifa ambayo aweza kuitoa Christina, hakuna taarifa alosema ya kwamba aliweza kutekwa ama kuchukuliwa na mtu yeyote. Hivyo jeshi la polisi linakanusha taarifa hiyo. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya kamanda polisi Jumanne Muliro, na hapa anatueleza.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 iliziona taarifa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole akieleza juu ya watu kuruka ukuta maeneo ya Bahari Beach Kinondoni na kumchukua dada yake ambaye baadaye dada huyo alikuja kufahamika kwa jina la Christina Hezron Polepole Kinyangazi ambaye ana umri wa miaka 52, mkazi wa Bahari Beach, mtaa wa Kitumba ulio katika wilaya ya Kinondoni. Baadaye dada huyo leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Kawe ambacho kipo Kinondoni.
Na baada ya kuweza kumsikia Kamanda Muliro, anatupa nukta ya kwenda kutua katika habari za kimichezo. Moja kwa moja kwenye habari za kimichezo, habari kubwa leo hii ni club ya Dar es Salaam Young African, mabingwa wa kihistoria, wamemtangaza rasmi kiungo Musa Balla Conte kutua katika viunga vya Jangwani. Itakumbukwa Musa Balla Conte alikuwa akicheza katika klabu ya CS Sfaxien ya huko nchini Tunis, rasmi amejiunga na wananchi kwenda kutumikia katika msimu wa mwaka 2025 2026. Utambulisho wake umefanywa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Itakumbukwa kiungo huyu alikuwa akiwaniwa pia na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hatimaye amejiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African.